Tulia kwanza, tulia.
Samahani, naomba msaada.
Tulia dada, tulia dada.
Naomba msaada, naomba msaada.
Tulia, nyama, tulia kwanza, subiri dada.
Naomba msaada, naomba msaada. Huyu anakuja na panga.
Nini? Panga.
Anakimbiza.
Nani?
Oa, nigee mchuchu hapo.
Nani? Nikupe wewe mke wangu? Wewe hebu acha zako wewe. Wewe tulia. Huyu mke wangu. Hebu mke wangu kwanza ingia ndani, nenda ndani, nenda ndani, nenda ndani, nenda ndani.
Oa we, mimi siongei sana, napeleka hapo, nigee mchuchu.
Wewe. Huyu mke wangu bwana, vipi?
Basi. Naomba niache. Niache.
Basi. Sasa umeona sasa.
Sio kaka wakoje?
Wewe nimekusaidia na wewe umenisaidia. Kwani kuna shida gani?
Hata kama kwani msaada kuna nini?
Sasa umeona kama hivyo shida yako imeisha na mimi ya kwangu imeisha.
Sio vizuri hivyo, Mungu hapendi, sio vizuri, tabia mbaya hizo.
Subiri basi, afu mtamu. Wewe kabila gani wewe?
Kumsaidia mtu sio hivyo.
Huku ulikuwa unatoka wapi?
Nimetoka kuchukua vitu vyangu.
Unasemaje wewe? Vitu gani?
Ndio.
Unavuta bangi bwana wewe?
Hapana.
Nini?
Nimetoka hospitali kupima HIV.
Eh?
Hey.
Unasemaje wewe? HIV?
Ndio.
Kwa nataka kumaanisha na mimi nina HIV.
Imeshaisha hivyo.
Oa. Njoo taratibu.
Mwanangu umefanya nini sasa?
Eh?
Umefanya nini sasa?
Nimefanya nini vipi?
Madili yako mimi nilikuwa nimeshakwambia mwanangu mimi siyataki mwanangu.
Wewe umeona nimekuchezea, tulie kwanza.
Sasa
Nimekuchezea dili mwenyewe kama Pele.
asa umechelewa dili gani mwanangu? Dili la leo limebuma mwanangu.
Dili limebuma vipi sasa? Mtoto kaingia mpaka geto niambia mimi dili limebuma.
Mwanangu, yaani nashindwa hata nianzie wapi kukwambia mwanangu. Yaani ni jambo gumu sana mwanangu. Yule mtoto kaathirika mwanangu.
Eh?
Yule mtoto kaathirika.
Yaani ameasilika yani vipi yani?
Alikuwa ametoka hospitali kuchukua dawa mwanangu. Sasa mimi ndio mwanangu atoka malaria wapi mwanangu, yule ana ukimwi.
Hospitali dawa malaria au? Wewe. Sasa wewe ukimwi umejuaje naye mbona uko na akili za kipumbavu?
Mwanangu sikaniambia pale mwanangu, mimi nimemwambia kwamba wewe mtamu umetokea wapi? Mbona wewe mtamu sana? Ananiambia eti katokea hospitali bwana.
Hospitali.
Namuuliza hospitali mimi nikajua labda malaria, ananiambia nimekwenda kuchukua dawa.
Sasa ameenda kuchukua dozi yani vipi yani? Yani vipi yani ameenda kuchukua dozi?
Kwani dozi wewe unajua ni ya nini mwanangu? Sasa nini mwanangu vipi? Mbona utulii mwanangu?
Hebu kaa chini. Kaa chini bwana.
Sasa vipi mwanangu tena mbona?
Tuisogeleane tafadhali bwana. Mimi uswaiba na wewe ni kwenye masuala ya neema.
Kwa mwanangu na kwa hiyo mwanangu baada ya kupata ngoma mwanangu unanikataa hivi hivi mwanangu.
Sasa wewe una ngoma utakunigusa gusa ili wewe. Sasa ngoma nimekupa mimi? Muulize vizuri labda ataka kufungua bendi.
Sasa mwanangu dili wewe si ndio umelichonga mwanangu, dili wewe umelichonga mwanangu. Sasa unanifanyia nini mwanangu?
Sasa sikiliza bwana.
Wewe ndio wakunisaidia hapo, wewe ndio unatakiwa unisaidie.
Wewe dili lako kana unavyoongea taratibu usirushie mate bwana. Mimi sitaki kuwasilika sasa hivi. Sawa?
Wewe mwanangu. Sikia basi mwanangu.
Ukiongea na mimi kichwa kiangalizie chini hapo. Sitaki kuwasilika mimi. Tafadhali bwana. Tafadhali nipo chini ya miguu.
Wewe mwanangu, wewe cha msingi naomba unisaidie mwanangu. Sasa mbona unanikataa tena mwanangu?
Sasa mimi nakusaidiaje mimi doctor?
Sasa mwanangu mbona unanikataa tena mwanangu?
Wewe.
Mimi si mtu wako mwanangu, wewe ndio umenifundisha hilo dili.
Takuchoma na sigara wewe.
Wewe mwanangu, wewe umenifundisha hilo dili.
Nani kakufanyia hivi? Wewe mtu ushapata ngoma hata kunisogelea sogelea. Wewe timu polo.
Oya mwanangu, njoo nisaidie bwana.
Naenda kuambia watu wote mjomba. Eh.
Sasa mwanangu siwaambie watu basi. Hilo dili wewe ndio umesababisha mwanangu. Mimi sikuwa na huo mpango wa kufanya hilo dili mwanangu.
Sio, nisikilize vizuri. Nisikilize vizuri, sio nisiwaambie watu sijui nini. Hilo dili hilo la kwako wewe, mimi usinihusishe.
Mwanangu, lakini hilo dili sema wewe unanikataaje mwanangu wakati mwanangu yule mtoto na
Tena kukataa.
sema mwanangu, sikia basi mwanangu, wewe cha kufanya mwanangu.
Tuna ngoma, si tamaa zako hizo.
Sikia mwanangu, sio tamaa, wewe si ndio umenifundisha hilo dili mwanangu.
Tafadhali bwana.
Mimi hayo masaa nimeyajuaje huko?
Tusijuane kuanzia sasa hivi.
Mimi mgeni huko mjini mwanangu. Dada huyu jamaa amenikataa mimi mwanangu, ni basi.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment hapo jamani.